Well, nadhani kama kuna mwiba au uongo mkubwa tuliopewa kwenye hiki kizazi, especially wanaume, ni kwamba wanaume kutegemea tu uwezo wa kuprovide. Yaani wanaume wako umeufunga kwenye provisions kwamba if you can cover your family bills, basi wewe ndo mwanaume. Lakini na swali, ukimwoa binti wa Dangote leo hii, si ndio, ambaye hahitaji hata uchumi wako, una kitu gani zaidi cha kuprovide kwake zaidi ya kwamba yeye anajimudu tayari? Kwa maanake kama unategemea wewe provision tu, hutakuwa na cha kuprovide zaidi ya kuwa useless. Na leo kama kijana unapata pointi yangu. Kwa hiyo jamii yetu imeambukizwa huu uongo, na hatari zaidi wanaume pia tumebeba huu uongo kwamba umefungwa thamani yako kwenye uwezo wa kuprovide. Ni sahihi kabisa, biblically unapaswa kuprovide kwa watu wa nyumbani mwako, na nakushauri jiweke mazingira ya kuwa stable kabla hujaingia kwenye mahusiano official kabisa na kutaka kujenga future. Kuwa stable, jitengeneze, au utakuwa na mtu ambaye mnaweza kujengana kwenda kule mnakoenda. Haleluya. Lakini mindset yako itanue zaidi tu uwezo wa kuprovide. Biblia inamtambua mwanaume kama priest, kama protector, kama provider. Ni kweli, priest kwa maana gani? Priest ni kama mtu ambaye anakava nyumba yake, ni kuhani wa nyumba yake. Kwa hata kama mke wako ni mtumishi wa Mungu, wewe mwanaume ndio unatoa hesabu ya hiyo nyumba, wewe ndio priest, wewe ndio kuhani wa hiyo nyumba. Haleluya. Mwongozo wa kiroho, wewe ndio unaongoza, wewe ndio jicho la nyumba husika. Nguvu za kiza zikiwa zinakuja kwenye nyumba yako zinamtafuta priest ni nani, mwanaume ni nani, nguzo ya hii nyumba, the pillar of fire. Cha pili, protector. Kwa kwenye priest, wewe unaonyesha vision, you are visionary. Unaonyesha vision. Then kama kuna mtu ambaye anaonyesha vision ambaye ni mwanaume, lazima kuwe na mtu ambaye ana follow the vision. Mwanamke anatakiwa ku follow vision. So you lead and she follows. Kama she cannot follow, then trust me, you're not in the right space. Kingine, protector. Unalinda. Jukumu lako ni kulinda. You protect her and your household. Then unapolinda, yeye anachofanya anatakiwa to care for you so that uendelee kupata energy ya kuendelea kulinda. Maana unapata energy kupitia yeye. Aonyeshe appreciation na kwamba ana acknowledge kwamba you protect and cover the family. Eneo la tatu, mtu wa Mungu, provision, ku provide. Sasa wewe unapo provide pale ndio yeye anatakiwa kunurture. For example, mwanaume anajenga msingi. Nyumba inapojengwa inakuwa na vitu kadhaa. Unapoenda kujenga msingi ndio mfano mwanaume. Mwanamke anachofanya anakuja kumwagilia msingi. Kwa ambao wamewahi kufanya ujenzi wanaelewa kwamba msingi then tofali zinapanda, then kuna ile kipindi cha kumwagilia tofali ziweze kukaza vizuri. Yes, that's the work of a woman. Mwanaume ana invest, ana build msingi. Mwanamke kazi yake ni kunurture, kulea kile kitu, kutunza kiendelee kushamiri. Ndio kazi ya mwanamke. Ndio maana mwanaume msingi usipokuwa na mtu ambaye ananurture na kumwagilia vizuri, msingi unakufa. Ukipandisha tofali bila utaratibu mzuri wa kwenda kumwagilia maji ili zikaze vizuri, nyumba inaanguka hata kama ulitumia thamani ya namna gani. Kwa unakuta hiki kizazi tumeweka tafsiri ya mwanaume ni provision tu. Nimesema ni muhimu sana kuwa stable. Hallelujah. Me, I believe in biblical principles, na Biblia inaniambia kwamba mwanaume anapaswa kuprovide kwa familia yake. Ni sahihi sana. Kwa usiwe comfortable kwamba wewe ukadhani hii video inakuhusu kwamba usipambane kuwa stable financially, no. Naweka tu balance vizuri. Kwa hiyo tumeishi kipindi ambacho dunia imetuaminisha kwamba mwanaume thamani yake ni kuprovide tu, vingine vyote havina maana. Lakini kiuhalisia kuna vingi zaidi ya kuprovide. Nikatoa mfano, ukimwoa mke wa Dangote muda huu, mtoto wa Dangote muda huu, sorry, una nini cha kuprovide? Kwa sababu unahitaji tena pesa. Una nini special kuprovide? Maana hapo unahitaji kitu gani? Unahitaji vision. Uwe visionary, uwe supportive kwake, uwe na capacity ya kuhandle situation mbalimbali, either anafanya biashara, anafanya chochote, uwe na capacity kama mwanaume ya kusimama kama nguzo yake na kuweka input, positive input za kumfanya endelee kusimama na kupush. To be a man, it takes more than cash to be a man.
It takes more than cash to be a man. Kwa sababu siku hizi kuna kazi za nyumbani. Kama umemaanisha mke wako kwamba pesa ndo kila kitu au unamabuse kwa sababu you are stable than her, siku akipata kazi yake hata akiwa anafanya online nyumbani atakudisrespect kwa sababu umesha tafsiri yako ya wanaume ni kuwewe kuwa stable na kuprovide. Hakuna kingine. Kwa watoto wako unalipa ada, you don't have time na mwanamke wako na mke wako. Ukiulizwa unasema unatafuta uchumi. Kwa hiyo thamani yako kama mwanaume umeijenga kwenye uchumi. Kwa siku ukiumba hakuna anayeona value yako tena. Lakini msingi uliharibu wewe mwenyewe. Situation moja, mtu anaogopa mke wake kwenda nje, anasema mke wangu akija nje akaanza kupata kipato kama mimi, ataanza kunidharau. Why ya kudharau? Maana yake msingi wako ulikuwa ni mbovu. Kwa siku anaona naye anapata kipato, anakuona kawaida, hauna maana, kwa sababu msingi wako uliweka nguvu yako kwenye kipato. Hujajali kuwa na vision kwa ajili ya kuongoza nyumba yako, mke wako, watoto wako. Hujajali kuwa na capacity ya kuwatunza na kuwalinda. Hujakuwa protector. Wewe sio priest, mke wako anaomba kuliko wewe. Hallelujah. Hopefully video itamsaidia mtu mmoja. Mungu akubariki sana na uwe na wakati mwema, lakini nataka tafsiri yako kama mwanaume ibadilike. Tafsiri ya kibiblia ya mwanaume na tuliopewa duniani ni tofauti. So we have to change, my fellow men. God bless you. Shalom, shalom. I love you. The Prophet Moses Forbes LA, and good evening.